Kwa sababu ni wakati mwingine tena tunakwenda kusikia neno kwa dakika hizi chache ulizonipa Mungu ya kuweza kuzungumza na watoto wako. Ninaomba ukanipe uadilifu mzuri na kuomba ukanipe, e Bwana, excellence katika kazi yako, nikafanye kila ambacho Bwana umeniagiza kukifanya kwa wakati huu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen. Amen. Somo langu linaitwa kusudi. Kusudi. Nini? Kusudi. Hebu sema kusudi. Kusudi. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Yeremia 1:4 hadi 10, alafu usimame. Yeremia sura ya kwanza 4 mpaka 10. If you are there, say I got it. If you're not, say not yet. 1, 2, 3, twende kuanzia mstari wa 4. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen. Hallelujah. Please be seated. Watu wanapenda kusema, hey, nimewekwa ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili nipate kujenga na kupanda. Wewe ni Yeremia. Ukitaka kutembea katika upako ambao sio wa kwako, upako ambao sio wa kwako utakuangamiza. Sawa? Upako ambao sio wa kwako utakuangamiza. Mwambie jirani yako, tembea katika upako wako. Mwambie upako wa Yeremia ni upako wa Yeremia, na upako wa Musa ni upako wa Musa. Upako wa Eliya ni wa Eliya. Upako wa Masanyiwa ni wa Masanyiwa. Mwambie upako wangu ni upako wangu, na upako wako ni upako wako. Kwa usitembee kwa upako wa mtu mwingine. Kusudi. Mwambie jirani yako kusudi. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikufanya nini? Nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nalikufanya uwe nani? Nalikuweka uwe nabii kwa mataifa. Kwa Mungu anazungumza na Yeremia. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie kwanza kabisa, kwa sababu ukiona hapo chini Yeremia anaanza kumwambia Mungu kwamba lakini Bwana anasema hivi, ndipo niliposema, mstari wa 6, Bwana Mungu tazama, siwezi kusema. Siwezi kufanya nini? Maana mimi ni nani? Ni mtoto. Kwa maana nyingine Mungu anazungumza na Yeremia, Yeremia akiwa mtoto. The young man. Sawa? Anazungumza naye. Twende taratibu utanipata. Nao Yeremia anajiona hastahili. Yeremia anajiona haqualify vigezo vya kuitwa na Mungu apelekwe mahali. Halafu Mungu akamwambia hivi, usiseme hivyo mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kuamuru. Haleluya. Na kila mtu nitakaye kutuma kwake utakwenda, na utasema chochote nitakacho, lile neno ambalo nitakalo kuamuru utalisema. Sasa kumbuka, who is speaking to Jeremiah? God. Sawa, nani anazungumza na Yeremia? Mungu. Anamuita Yeremia. Anazungumza naye, afu Yeremia anaanza kutoa sababu mbele za Mungu. Anaanza kujiona sifai, mimi ni mtoto, mimi ni mzee, mimi ni mwanamke, mimi ni binti bado.
E Mungu, nitawezaje kusimama mbele ya kadamnasi hii? Mimi ni kabinti binti tu, e Mungu, nitawezaje kuwa rais wa chuo? Una sababu zako, lakini Mungu anakuita, anakuambia utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma, alafu utanena kila neno nitakalokuamuru. Sawa. Sasa hapa Mungu baadaye anamwambia usiogope, kwa sababu maana ili neno mnalifahamu wengi, si ndio? Wengine kama umekuwa kwenye wokovu unalisikia mara nyingi, Yeremia 1. Sasa I want to tell you, God does not call the qualified, but he qualifies the called. Narudia tena, God does not call the qualified, he qualifies the called. Mungu hawaiti waliostahili, ila anawastahilisha aliyowaita. Kwa maana ya kwamba yawezekana Haruni unajihisi haujastahili, lakini habari njema ni hii, Mungu hatafuti walio perfect wanaostahili, no. Ndio maana utagundua karibia watu wote ambao Mungu anawatumia wana madhaifu yao, wana mapungufu yao, walikuwa kuna mahali wana shida shida. Paulo jamani, hata nisiseme Paulo, Sauli alikuwa anafaa kuwa mtumishi? Sauli aliyebadilishwa akawa Paulo, mtume Paulo, alikuwa hafai. Lakini Mungu alimuita yeye asiyestahili, akafanya nini? Akamstahilisha. Na habari njema kwako leo ni hii, Mungu anataka akustahilishe mahali. Anataka akustahilishe kwenye familia yenu. Anataka akustahilishe kwenye kazi yenu. Anataka akustahilishe huko kwenye biashara yako. Anataka akustahilishe kwenye chuo chako hapo. Kwenye masomo Mungu anataka kustahilishe. Hustahili, unaonekana yani we ni Z. Yani you cannot make it. You hauwezi kuzungumza. Hauna ujasiri wa kusimama mbele za watu. Lakini Mungu anataka akustahilishe. Najua you don't have the ability, Jessica. Najua wewe ni mwoga. Najua huwezi kufanya igizo. Najua huwezi kufanya, huwezi kuhubiri, lakini nataka nikustahilishe. Kwa sababu sikuiti kwa sababu umestahili kuyafanya hayo. Tungelikuwa leo tungemnyoshia kidole Jeff tukasema Jeff hawezi kutumika kwa sababu ya rasta zake zile dread hizo zile zimeenda hivi. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, Mungu anavyoangalia, haangalii kama wanadamu tunavyoangalia. Second point, Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu huangalia moyo. Kwa sababu God has a tendency of believing in the later you. Mungu ana tabia ya kuangalia na kuamini juu ya kesho yako. Hakuangalii tu kama leo kuishia leo. Laiti kama Mungu angelikuwa anaangalia kuishia leo, wote tusingestahili. Lakini kwa sababu Mungu anayo imani ya kuangalia na kesho yako, anajua okay, kesho Stella hatakuwa hivi. Leo wanamwangalia kama hivi, ila kesho huyu ni mtumishi, huyu mtumishi wangu. Haleluya. Yawezekana leo wanakuona unahangaika, unaombaomba, unasema nisaidie 100, nisaidie 5,000, lakini Mungu akikuangalia anasema huyu ni tajiri wa kesho, huyo wa kuwasaidia wengine. Yuko kwenye kipindi cha mpito. Haleluya. So Mungu kwanza, God does not call the qualified, he qualifies the call. Sawa, lakini pia Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. God does not look as the way man looks. Sawa. Sema kusudi. Sasa pale Mungu alivyomwambia Yeremia, Yeremia alikuwa ameletewa kusudi na Mungu kwamba lipo kusudi kwenye maisha yako ambalo unatakiwa utembee nalo. Na leo hii nataka nikuambie kama Mungu alivyozungumza na Yeremia, Mungu amenituma nikuambie kuna kusudi lake unatakiwa kuliishi mahali. Lakini kusudi lake limekuwa linazuiliwa na vile visababu unavyovileta kila siku. Sijasoma sana. Mungu unajua sina pesa ya kutosha. Pesa. Pesa ndio sababu ya kutokuliishi kusudi. Pesa sio kigezo. Elimu sio kigezo mbele ya kusudi. The purpose should be greater than your excuses ili uweze kufanikiwa. Mtu pekee mwenye uwezo wa kukuzuia kuliishi kusudi lako kwa asilimia kubwa ni wewe mwenyewe. Haleluya.
Kusudi la Mungu huwa halipingiki. Kusudi la Mungu lina tabia ya kutengeneza njia lenyewe, linajitengenezea njia. Na ndio maana Yeremia alivyosema ya kwamba mimi siwezi kusema, mimi ni mtoto hivi na hivi, akamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe. Don't fear them. Sawa? Asa, usiogope. Utakutana na contestants mnaochuana nao, don't fear them, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Don't fear them. Sawa? Usiogope hao, kwa sababu unaishi kwenye kusudi la Mungu la biashara. Maria, unapoifanya biashara, haijalishi umezungukwa na wafanyabiashara 200, as long as uko kwenye kusudi la Mungu la biashara, usiogope. Biashara yako itasimama, haijalishi nani anasema nini. Did you know chochote ambacho kiko ndani ya kusudi la Mungu kinastawi? Huwa hakiangalii vitu gani vinavyozunguka, kwa sababu kusudi la Mungu lina tabia ya kuwa kama mbegu iliyopandwa kwenye udongo, inapenyeza penyeza kwenye udongo ule mpaka inachipua, inatafuta njia yake. Pale nyumbani pale ninapoishi kuna mti wa mharadali. Huo mti umeota kwenye sinki. Yaani imepeleka mizizi, mizizi imeenda. Nilikuwa na nini? George anaweza kufahamu na OSP. Niliukata siku zile. Mti uko kwenye sinki, limejengewa lile sinki la maji machafu lile, unajua kubwa wanajengaga sinki pale la choo. Wamelizungushia pale. Mti umepita kwenye simenti unaota. Jamani, si kazi ya Bwana hiyo? Wewe unaumba mti wewe? Mungu kafanya mti. Kama Mungu aliutengeneza mti, mti una uwezo wa kuwa na mekanizmu ya kutoa mizizi yake iende ikapenye mpaka kwenye simenti ili mradi ukue. Je, si zaidi sana kusudi la Mungu aliloweka ndani yako litatafuta njia ya kukua na kuchomoza? Hebu sema kusudi. Kwa Mungu hayuko interested with your excuses. God is not interested with your excuses, but your availability. Hebu sema God is not interested in my excuses, but my availability. Mungu hayuko interested na sababu zako, lakini yuko interested na upatikanaji wako. Kiasi gani unaweza kupatikana? Are you available? Siwezi kuongoza kanisani, siwezi kusimamia impact, siwezi kuwa kiongozi. Mungu anasema, je, una uwezo wa kutenga muda George? Nataka nikutumie. Najua, lakini nataka your availability. Nataka upatikanaji wako. Je, uko tayari? Moyo wako umefunguka kwa ajili yangu? Kwa sababu nataka nikutume mimi. Anayezungumza na wewe Fabius ni Mungu. Uko tayari? How is your availability? Schedule yako ikoje? Kuna watu wananifurahisha sana. Wana schedule zao zinaweza zisibanwe na mialiko ya harusi, mialiko ya kitchen party, mialiko ya birthdays, lakini kwenye mialiko ya kanisa ndio schedule zinakuwa tight. Jamani, yani unajua, jamani, sitakuja na vitu vya kufanya, lakini akipewa mwaliko wa vitu ambavyo vinahusu mazingira ya kawaida, maisha, ana muda. When it comes to God pia anahitaji availability ya kwako. Hallelujah. Anataka upatikanaji wako. How easy is it kwa Mungu kukufikia kuhusu kulifanya kusudi lake? Exodus, Kutoka 3:1 mpaka 10. Wakati Mungu anamtokea Musa, Biblia inasema ya kwamba wakati Musa akiwa katika mlima wa Mungu Horebu, akiwa anachunga kondoo za mkwe wake Yethro, malaika wa Bwana akamtokea katika kijiti ambacho kinafanya nini? Kinawaka moto, si ndio? Lakini hakiteketei. Alafu ghafla Musa akasema hivi, nitageuka niyaone maajabu haya. Haleluya. Maana hichi kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Kwa God has the ability to capture your attention. Haleluya. Mungu anapotaka kukutumia ana namna ya kutafuta kitu ambacho kita capture your attention. Lakini usipogeuka kama Musa, usipojua kwamba hili sasa ni kusudi langu, Mungu anajaribu kuzungumza na mimi, kuna kusudi anataka anipe. You fail. Kwa hiyo Mungu akazungumza na Musa. Akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nataka nikutume uende ukawaokoe watu wangu.
Musa naye akaanza. Jambo la kwanza unajua alisemaje? Mimi ni nani? Mimi ni nani Mungu hata niende kwa hao? Who am I? Umeshawahi kufika sehemu ukasema hivi mimi ni nani kweli mpaka Mungu afanye hiki kwangu? Babu nyingi akamwambia mimi ni nani hivi na hivi na hivi na hivi. Watu nitakapokwenda nitawaambieje hivi na hivi. Halafu akasema sasa ikafika sehemu kufanya story iwe fupi, kasome pale Kutoka 3:1 hadi 10 na kuendelea. Akamwambia unajua mimi si mtu, midomo yangu ni mizito. Siwezi kusema vizuri. Maana yake nini? Wanasema Musa alikuwa anafanya nini? Ana kigugumizi. Alikuwa hawezi kuzungumza vizuri. Ndipo Mungu akamwambia, wait a minute. Sura ya 4 pale mstari wa 10 mpaka wa 12 anasema hivi. Musa akamwambia, e Bwana, Bwana akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Sikiliza hiyo, ulimi wangu ni nini? Excuse. Hebu sema excuse. Anatoa sababu ya kuacha kulifanya kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu amemtokea, amemwambia nitakupeleka uokoe. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Unaelewa? Sasa baadaye Musa amepangana naye, Mungu amepangana naye, watakaponiuliza niseme nani? Akamwambia niko ambaye niko. Mungu ana uvumilivu tu. Anamsemesha, anazungumza naye. Akamwambia hivi, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Nao nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, na mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Biblia inasema hivi, akasema, basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Sasa enenda. Ameshamwambia muda mrefu hivi na hivi, hivi na hivi. Mstari wa 13. Cheki Musa alichokifanya. Bwana kashamuuliza kwanza, ni nani aliyekifanya kinywa cha bubu, kiziwi, hivi na hivi? Si mimi Bwana? Enenda. Enenda, enenda, nenda sasa nakutuma. Mstari wa 13. Jamaa hili nalo bana lilikuwa bishi sana. Akasema hivi, e Bwana nakuomba, wewe tuma tu mkono wako kwa huyo utakayemtuma. Tumia tu yoyote, chagua tu, unajua haya mambo bana, tumeshaweka sana mezani, mimi najielewa. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Mara kadhaa Mungu anamsemesha kuhusiana na kusudi. Mwisho anamwambia, si mimi, manake mimi I am the one telling you, nenda. Usiogope. Haleluya. Hasira ya Bwana ikawaka. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa tuna sababu. Kwa mfano, Mariam alipopokea habari ile Luka 1:26 mpaka 38, Biblia inasema kwamba malaika alimtokea Mariam. Alivyomtokea Mariam akamwambia kwamba salam e Maria. Malaika akamsalimia, akampa salamu zake. Mariam akasema, mambo haya yatawezekanaje? Maana mimi sijui mume. Lakini Mungu anakuja wakati ambapo wewe huoni vizuri. Hakuna namna. Akamwambia hili litatokea. Alivyomwambia vile akasema, yatawezekanaje haya mambo kwa sababu mimi sijui mume? Akamwambia, Roho wa Bwana atakujia juu yako, atakufunika kwa kivuli. Maana yake nini? Kusudi huwa linatengeneza njia. Mungu anapoweka kusudi lake kwenye maisha yako, usiwe na sababu sababu vya kulizuia kusudi. Kusudi linatengeneza njia lenyewe. Zakaria alikuwa ni mume wa mtu anaitwa nani? Elizabeth. Zakaria alikuwa ni kuhani. Malaika akamtokea. Alivyomtokea akasema kwamba akamwambia pia, maombi yako yamesikika. Maombi yako yamefanya nini? Yamesikika mbele za Bwana. Utapata mtoto. Ila Zakaria alikuwa ni mzee. Alikuwa ni mzee sana. Alivyokuwa mzee pia akamsema na malaika. Yeye alikuwa ni kuhani, akiwa katika desturi yake ya kawaida ya kufukiza vitu hekaluni. Malaika akamtokea upande wake, sijui wa kushoto au wa kulia, utasoma pale vizuri Biblia. Alivyomtokea akasema, kuna jambo gani hapa? Akapewa taarifa ile kwamba hivi maombi yako yamesikiwa, utapata mtoto, mtoto wa kiume. Haleluya. Utapata mfanya nini? Mtoto wa kiume. Na yeye Zakaria akasema hivi sasa, mambo haya yatawezekanaje kwa sababu mimi nimefanya nini? Ni mzee. Halafu mke wangu pia ni mkongwe, kafikia yani mwisho. Itawezekanaje mambo haya? Kaambia don't worry.
Haleluya. Alivyosema hivyo, Biblia inasema hivi, akamwambia, je, kuna jambo gumu lolote kwa Mungu? Lakini kwa sababu hujalisadiki jambo hili, utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa. Alikuwa ni kuhani. Ilitakiwa aamini. Mungu anasema naye kila siku alafu uamini. Yaani unakuwa tu, kuna kusudi la Mungu lilikuwa limewekwa pale. Haleluya. Sara pia Mwanzo 18:1 hadi 10 andika pale. Malaika wa Bwana walimtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre. Biblia inasema hivi, alikuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho akaona, natazama watu watatu wamesimama mbele yake. Watu wangapi? Biblia haisemi Mungu. Watu wangapi? Watatu wamesimama mbele yake. Alafu alivyoona watu watatu mbele yake, naye alipoona, Biblia inasema alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainua mpaka nchi. Manake Ibrahim aliwagundua hawa watu sio watu wa kawaida. Sawa? Akasema hivi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba. Anawaambia wale watu watatu, Bwana wangu kama nimeona, manake alijua hawa ni malaika wa Bwana. Mungu alikuwa anatumia malaika kusema na watu wake, manake ilikuwa ni udhihirisho wake mwenyewe kwamba anakuja kwako kupitia malaika. Anasema hivi sasa, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe mguu, mpumzike. Hawa malaika, mpumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Walikuwa vizuri hao. Waliposikia mambo ya msosi nini, maji ya kunawa, wakasema lete, hamna mbaya. Maanake walikuwa wanakuja kwa namna ya kawaida, walikuwa na uwezo hata wa kula, wakaketi pamoja nawe, wakazungumza na wewe. Lakini ni watumishi wa nani? Wa Mungu, wametumwa. Kwa Clementina, nikija kwako pia kama mtumishi wa Bwana, unatakiwa nikimbilie unilaki, uniulize kama Bwana ameona fadhili machoni pako, uniandalie kitu gani, nami sita sita kukujibu, kukuambia andaa kuku iliyokangwa. Biblia inasema Ibrahimu akaenda hemani mwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ukafanye mikate. Ehe, hapo sasa mwana mama kaanza mambo, kuna wageni wamekuja. Akasema hivi, himiza vipimo vitatu. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa, akatoa siagi na maziwa. Kuna watu kila nikija mnanipa maji tu, huku naona siagi nini, vitu laini, ng'ombe. Mbona mimi nikija kuwatembelea mniletee hivi vitu jamani? Akaitwaa siagi na maziwa na ndama iliyoandaa, akawaandalia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Kama Elia alivyofanya nini? Alivyokula. Na hao majamaa wakafanya nini? Wakala. Walivyokula sasa. Wakamwambia, yu wapi Sarai mkeo? Baada ya kuwakaribisha, wamekula, wameshiba vizuri, wakamuuliza sasa, yu wapi Sarai mkeo? Biblia inasema hivi, akasema yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu. Hawasemi hakika, kasema hakika nitakurudia, manake ni Mungu alikuwa anazungumza naye. Wale watu wanazungumza, wanatoa ujumbe wa Mungu, asema nitakurudia. Nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Baada ya kuwatengea chakula, hawa majamaa wakamwambia Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Kuna Sara alikuwepo mlangoni, akasikia. Kwa sababu Sara alikuwa ni mzee. Biblia inasema hivi, Sara alikuwa basi akasema hivi, Sara akisikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake, basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Manake hakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kuzaa tena au wa kutunga mimba tena. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Akafanya nini? Nafikiria alivyokuwa amesimama hemani pale karibu na hema, alivyosikia zile habari, kama wanawake alivyo desturi yenu. Akasema, mimi huyo. Yaani moyoni. Ndio maana mwanamke Steve, ukiongea kitu na mwanamke, mwanamke akacheka hicho kicheko, unajue baba nimekula kwako. Haamini. Sema unajua baby, niko tayari na maandalizi ya kufanya biashara Sasa hivi nitafungua kibanda huku, nitafungua hoteli pale na gari pale. Akakuangalia akasema, ujue hakuna analoliamini hapo. Kwa hiyo akasema hivi, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha. Na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Alicheka moyoni. Alafu Bwana akamwambia, mbona Sara amecheka? Ndio maana naweza nikawa hapa unaniangalia mwenyewe, yaani unanifikiria kuna vitu, ila Bwana anajua. Siwezi kuvisema. Una anajidai mhubiri, anautumia muda, anatuomba dakika 10. Biblia inasema kuna neno gani gumu lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sara akakana akisema, sikucheka, maana aliogopa. Kwa sababu aliulizwa, wewe umecheka moyoni, alafu mtu anakuja kuuliza wewe mbona umecheka? Lazima uogope. Naomba usimame. Wakorintho wa kwanza 2:9 inasema mambo ambayo macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala akili kufahamu, ambayo Mungu amewaandalia watu wake. Sawa? Kwa kuna vitu Mungu amekuandalia vya kutembea navyo kwenye kusudi, huwezi ukaelewa. Usiruhusu sababu. Stop giving excuses and follow the purpose of God. Acha kutoa sababu na ufuatishe kusudi la Mungu. Inawezekana kusudi la Mungu ni wewe kuwa kiongozi hapa. Acha kutoa sababu. Sina hiki, sina hiki, sina hiki. Mimi ni kijana, mimi siwezi kusoma Biblia vizuri, hivi na hivi. No, stop giving excuses. Lakini pia, what excuses are you giving God? Ni sababu gani ambazo umekuwa ukimpa Mungu kwenye maisha yako zinazokufanya ushindwe kutembea kwenye kusudi lako? Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako. Nyosha mikono yako kwa ajili ya kupokea maombi haya. Ninasema asante kwa sababu umenena na sisi kuhusiana na habari ya kusudi. Yapo makusudi mengi ambayo muda hautoshi kumweleza kila mmoja mmoja jambo lake, lakini Roho Mtakatifu, wewe ambaye una uwezo wa kusema na kila mmoja mmoja kwa wakati huu huu tunapoomba, Bwana ukanene pamoja na watu wako. Mfalme, ninaomba ukapata kumjalia kila mmoja kugundua kusudi lake ulilomwitia. Naondoa kila sababu, kila excuses, e Bwana, ambazo zipo kwenye mioyo ya kwao zinazowazuia kutembea kwenye kusudi. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen.